Sawa.
Yeah.
Sasa baada ya Shabani we Shabani, imekuongezeaje umaarufu kwenye kazi yako ya kutengeneza?
Yeah. Nashukuru kwanza sasa hivi simu zinaingia sana. Naagizwa kuku. Na bahati nzuri kila anoniagiza kuku mzigo wake anaupata vizuri kwa muda maalum.
Kwa wakati?
Akinipigia simu, bwana uko wapi? Bwana mimi niko Sinza. Ah, uko Sinza. Hebu kwanza hapo angalia kwa wazungu kwanza huko. Nauli yake shilingi ngapi kwenye boiti hapo? Ah, bwana hapa shilingi 7,000. Haya, huyu atakuja utampa shilingi 9,000.
2,000 ya kwako.
Ya kwake mwenyewe dereva.
Kwa nini sasa?
Kwa nini?
Tunafanya vile kwa sababu siku yetu pale kidogo boiti zinasumbua.
Nini nasumbua?
Hilo hicho ninachokuambia. Usafiri.
Usafiri.
Yeah.
Sasa kama Bolt amesema shilingi 7,000 ama usafiri ambao wakulipia amesema shilingi 7,000, kwa nini yeye umwambie atoe 9,000?
Yeah. Yeah. Kuna mwingine anasema bwana huyo hawezi kuja usafiri wa shilingi 2,000. Au si bwana? Kwa hiyo tunafanyeje? Basi mimi nitamuongezea. Ambia itakuwa umefanya vizuri.
Ni makubaliano.
Yeah, sio kama ninamwambia yule moja kwa moja a.
Sio wewe kwamba unamkomba. Hapo sawa.
Sasa
Yaani
Hapo sawa.
turejee, wale kuku ni wa kwako ama wewe kazi yako ni kuchinja na kuweza kutengeneza na kuweza kutoa, lakini biashara inakuwa ya mtu mwingine?
mimi pale kazi yangu ni kutengeneza tu. Kuku wanakuwa watu wengine pale kwa sababu pale si unajua sokoni sehemu ya biashara. Kwa hiyo pale ananunua kuku wa kizungu mwenyewe. Kiwepo natengeneza mimi, kama mimi sijakuwepo kuna watu wengine wapo kwa sababu si tuko watu wengi. Pale tuko watu wengi watengenezaji wa wale kuku.